Nafasi kukuomba Mheshimiwa Waziri wa Maji tufikishie salamu. Sisi wananchi wa Rorya Tarime tunamshukuru sana kwa mradi mkubwa wa maji wa miji 28 unaoanzia Rorya kwenda Tarime. Mheshimiwa Waziri, utakumbuka wakati wa kwanza tunaanza miradi huu, mradi huu haukuwemo kwenye bajeti. Lakini nilikufuata na ukaniahidi kwamba wacha nizungumze na Mheshimiwa Rais nimuombe miradi minne ambayo itaongezeka kupitia miradi ya miji 28 ili angalau na wewe mradi wako Mheshimiwa mbunge uwepo. Nikushukuru sana kwa sababu ulitimiza ahadi hiyo na uliomuona Mheshimiwa Rais. Leo tunajivunia sisi wananchi wa Rorya Tarime mradi wa bilioni zaidi ya 134 unakwenda kutekelezwa kwenye eneo lile. Kipekee tufikishie salamu hizo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa nzuri hiyo aliyoifanya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa nzuri unayoifanya brother. Wewe ni mtu mmoja ambaye kwa namna yote tukisema tuseme sifa zako ndani ya bunge, inawezekana tukajikuta tunamaliza dakika 7 zote hizo tunakuelezea wewe. Lakini tukuendelee kukuomba, endelea kuwa hivyo hivyo mnyenyekevu na namna ambavyo unashirikiana na wabunge kutatua changamoto zako. Lakini chukua nafasi kukushukuru sana na kukupongeza kwa namna unavyoishi na kufanya kazi na watendaji wako wote wa wizara, kuanzia katibu mkuu dada yangu Injinia Mwajuma, mkurugenzi wa RUWASA na wengine wote, kwa namna ushirikiano na namna unavyowaweka pamoja katika kutimiza lengo na dhamira na maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika wewe umedhamiria kubeba maono ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakupongeza sana kwa kazi kubwa nzuri unayoendelea kuifanya. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda, mimi nina mambo mawili tu ya kushauri leo. Mheshimiwa Waziri, kwenye hotuba yako ipo miradi ambayo umeitaja. Na miradi hii ni miradi mikubwa. Pamoja na kwamba hujaipa jina la miradi ya kimkakati, lakini kwa mtazamo wangu naiona kama ni mradi wa kimkakati. Mradi mmoja wapo ni huu mradi niliosema wa miji 28, kwa maana Rorya Tarime. Ni mradi mkubwa ambao una involve zaidi ya bilioni 134. Lakini umesema kuna mradi mkubwa utakaotoa maji Ziwa Victoria kuleta maji Dodoma, na sasa wanafanya feasibility study na maana yake na wenyewe unakwenda kukamilika. Kuna mradi umeuzungumzia ambao utatoa maji Ziwa Tanganyika na kupeleka kwenye mikoa ya pande hizo, kwa maana Rukwa na mikoa mingine. Lakini kuna mradi wa Busega ambao amezungumza Mheshimiwa mbunge alitaka kuchangia hapo asubuhi. Lakini kuna mradi wa bwawa la Kidunda pamoja na miradi mingi mikubwa umeitaja kwenye bajeti yako. Mheshimiwa Waziri, miradi hii ni mikubwa. Ukijumlisha fedha zake sio chini ya trilioni 1 mpaka trilioni 2 inawezekana ikagharimu kuhakikisha kwamba miradi hii inatekelezwa. Hofu yangu na ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti ningetamani sana tumsaidie Mheshimiwa Waziri ni pale ambapo anakuwa na miradi mikubwa, anabeba dhamira na maono ya Mheshimiwa Rais, lakini fedha anayopewa ni fedha ndogo sana. Wasiwasi wangu ni namna ambavyo kama ana miradi mikubwa zaidi ya trilioni 2, ana bajeti ya milioni 600, bilioni 600, tunajiuliza anakwenda kutekelezaje miradi hii. Mimi ningetamani nishauri mambo yafuatayo. La kwanza, Mheshimiwa Waziri,
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Almas Maige, taarifa.
Naomba kuongezea hapo hapo sekunde chache tu.
Samahani.
Hata ukomo wa bajeti wa mwaka jana, bajeti ya mwaka jana iliyopitishwa hapa, ya mwaka huu imeshuka kuliko ya mwaka jana.
Samahani, nilimtamka Mheshimiwa Almas Maige, ni Mheshimiwa Kakurwa. Naomba Mheshimiwa uendelee. Kwanza unapokea taarifa?
Naipokea taarifa hiyo na kushukuru sana Dokta kwa kunikumbusha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilichotamani kumshauri Mheshimiwa Waziri ni nini? Ili tuende sote kama bunge na tuende kwa maana ya kumshauri. Kwa dhamira hiyo ya kubeba maono ya serikali. La kwanza, Mheshimiwa Waziri, ipambanue hii miradi yote na lazima ukubali kuanzisha kitu kinachoitwa mpango wa maji wa taifa. Mpango huu Mheshimiwa Waziri, nenda kaainishe miradi yote mikubwa ambayo ndio maono na dhamira ya Mheshimiwa Rais ambayo umeitaja kwenye bajeti yako, iingie kama sehemu ya mpango wa maji wa taifa, iainishwe, uisajili, uitengenezee urasimishaji, ili kama taifa sisi wote wabunge na wananchi wote kwa ujumla wake kama Watanzania tuwe tuna mipango tunayojua kwenye sekta ya maji, miradi ipi mikubwa inayokwenda kutekelezwa kutatua changamoto yote ya maji nchi nzima. Miradi hii mikubwa Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kuiacha ikabaki kwenye bajeti ile ya bilioni 600 na kati miradi yenyewe ukijumlisha inakwenda zaidi ya trilioni 2. Kwa Mheshimiwa Waziri, la kwanza kabisa, tengeneza mpango kabambe wa maji wa taifa ili angalau wananchi wote sisi kama sisi wabunge na wananchi wote tutakuunga mkono kwa sababu dhamira ulionayo ni ya kumuunga Mheshimiwa Rais. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumuombe Mheshimiwa Waziri wa Fedha aone namna ya kumsaidia Mheshimiwa Waziri kwa kutafuta vyanzo vya mapato ili kukidhi na kuratibu miradi hii mikubwa ya kimkakati ambayo Mheshimiwa Waziri ameiainisha. Na mimi ningetamani niende moja kwa moja kupendekeza. La kwanza ambalo ningependekeza, kupitia tozo tunayokatwa kwenye mafuta, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningetamani kupitia tozo hii inayokatwa kwenye mafuta inayokatwa sasa, na tusubiri tozo nyingine inayokatwa hii sasa, Mheshimiwa Waziri wa Fedha aone namna ya kupunguza baadhi ya maeneo, ampelekee Waziri wa Fedha fedha hizi ili aweze kuratibu na kukamilisha miradi hii mikubwa ya kimkakati. Lakini la pili, kwa kuwa tayari alikuwa amekata fedha Zaidi ya bilioni 137 kutoka kwenye bajeti ya mwaka jana ameipunguza kuja kwenye bajeti ya mwaka huu. Niombe waziri wa fedha na serikali kwa ujumla tumrudishie fedha huyu waziri ili aweze kutimiza haya maono na maono na vipaumbele vya Mheshimiwa Rais. Ukiipunguza fedha hizi, huyu hawezi kutimiza haya malengo. Matokeo yake mwisho wake, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakuwa tuna miradi mikubwa ya maji itachukua miaka nenda rudi, na kati miradi hii inatakiwa itekelezwe ndani ya mwaka 25 26. Lakini la pili, kwa haraka haraka, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninayo miradi ambayo Mheshimiwa Waziri ningetamani uishughulikie ndani ya jimbo langu la Rorya. Tunao mradi wa Bukura unahudumia kata zaidi ya nne. Tulikwenda mimi na wewe Mheshimiwa Waziri, tukaanzisha mradi huu, umesimama ufanyi kazi. Tunao mradi wa Gabimori, tunao mradi wa Komuge, tunao mradi wa Nyarombo, tunao mradi wa Bugendi, tunao mradi wa Ikoma, tunao mradi wa Sakawa. Nilikuwa juzi Jumapili pale nafanya mkutano, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, bahati nzuri Mheshimiwa Waziri, miradi hii unaijua, nilikuchukua mwenyewe kwa upendo kabisa wananchi wa Rorya, ukaenda na ukaianzisha mwenyewe kwa kutoa fedha na miradi imeanza, lakini kwa sasa imesimama. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, wananchi hawa wapate fedha ili miradi iweze kukamilika na iweze kukimbia. Lakini la mwisho Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sikitiko langu ni ile lile ambalo naona hawa watu wamepunguziwa zaidi ya bilioni 137, na wakati hapa walipo wizara hii inadaiwa na wakandarasi zaidi ya bilioni 200 plus. Yaani leo ukienda kwa mkurugenzi wa RUWASA ana certificate za malipo za wakandarasi ambao ni wazao wa nchi hii zaidi ya bilioni 200 plus. Sasa ukimpunguzia bilioni 137 bado anatakiwa alipe wakandarasi ambao wamefanya kazi za wananchi huko chini. Wanatakiwa wakamilishe miradi ili iweze kutoa maji. Tunakuwa hatumsaidii waziri na tunakuwa tuendani na maono ya Mheshimiwa Rais. Niombe sana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi ambazo zimekatwa hizi bilioni 137 zirudi ili angalau hawa watu waweze kulipa wakandarasi waliotoa huduma kwenye maeneo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Asante, naunga mkono hoja.
Asante sana.